Amen, amen, amen.
Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaanza sasa hivi. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuja kwenu kila siku ya Alhamisi saa 1 jioni mpaka saa 2 kwa saa za Dallas, Texas, na mara moja kwa mwezi Jumapili ya mwisho wa mwezi, Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kipindi hiki kinakuwa ni kile kipindi maalum cha maswali na majibu. Otherwise, kwa sasa hivi sitapenda kuongea mengi, nitapenda kubadilisha Brother Jerry aweze kutupa rules na regulations za kipindi chetu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na nakaribisha wengine wote ambao tuko pamoja katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka basi ni wiki ya pili ya somo tulioanza wiki jana. Somo zuri kabisa lililoletwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Tanzania. Somo ni majaribu, adhabu na mapito. Majaribu, adhabu na mapito. Je, ni mamoja? Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na vile vile itakuwa ni kichwa cha sehemu ya pili kwa siku ya leo. Kwa hivi sasa basi, tunakukaribisha kuendelea kwa shemasi. Tafadhali forward ile message uliyoipata ikukaribisha katika kipindi hiki, ile file kukaribisha wengine kama watatu popote walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako hiki cha Bible Study kinachojia kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani makanisa ya Umoja kiko hewani. Wiki jana basi mchungaji Kapipi tulitoa introduction yake nzuri ndefu ya kusisimua, hatutairudia kwa siku ya leo, lakini vile vile alifundisha somo zuri la kusisimua, na kama unakumbuka basi aliweka katika mafungu matatu. Fungu la kwanza lilikuwa ni fungu lile la majaribu, yani temptation. Fungu la pili likawa ni sehemu halisi ya adhabu ama punishment, na fungu la tatu ambalo ataanza nalo kwa wiki ya leo ni kile kipengele cha tatu na cha mwisho cha mapito. Na kama ulikuwa unaangalia nusu zako vizuri, masomo yote hayo yalianza na ile Yakobo 1:13. Alisoma vitabu vingine pale, Mathayo 4:1 mpaka 3, Mwanzo 3:1 na 4 na 13. Akarudi tena katika Yakobo ile 1:13 kwa msisitizo. Na kwa upande wa adhabu aliweka kambi kubwa sababu katika kitabu cha Mfalme Samuel, Samuel wa pili 12:13 mpaka 19, Samuel wa pili 24:10 mpaka 15, Wafalme wa kwanza 21:27 mpaka 29, na before that alikuwa amesoma Mwanzo 3:17 mpaka 19. Hiyo ilikuwa ni katika sehemu hizo mbili, ya kwanza ya majaribu na ya pili ya adhabu. Sasa hivi anaingia katika kipengele kile cha tatu na cha mwisho katika sehemu ya mapito. Kumbuka basi ni kipindi cha Bible Study na somo ni majaribu, adhabu na mapito. Je, ni mamoja? Eti mtumishi, karibu sana mchungaji Kapipi. Nafikiri simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mtumishi. Bado haijarudi. Najaribu kuona kama nitakupata hapa katika mtambo wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Napenda nichukue nafasi tena kuwasalimia wote watakatifu popote mlipo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na mshukuru Mungu pia kwa sababu ametupa tena wiki nyingine na siku nyingine ya thamani kabisa ili tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki cha kujifunza masomo mbalimbali kutoka kwenye kitabu hiki cha Biblia na katika safari yetu ya imani. Na pia niweze kumshukuru Mungu kwamba uhai wake ungali pamoja nasi na hata tumeweza kufika tena katika siku hii ya pili ili tuweze kuliangalia somo letu tulilolianza wiki iliyopita na tuweze kulifikisha mahala katika siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Basi kabla sijaweza kuendelea, ningetamani niweze kuomba kwanza, alafu ndipo niweze kuendelea. Baba uliye juu sana, uketie juu ya makerubi na maserafi, peke yako uliye Mungu usiyefananishwa na yoyote, Wewe ni mwanzo wa kila kitu na pia wewe ndio mwisho wa vyote vilivyoumbwa. Tamko lako ukilitamka, e Bwana, katika vitu ulivyoviumba vinapata mwanzo na hatimaye vinapata mwisho. Nami nikushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambao umetupatia tena ili tuweze kukaa katika chuo hiki tupate kujifunza yale ambayo umeyakusudia tuyapate katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wamekwisha kuwa macho, wale ambao ni usiku kwao na wale ambao ni jioni na wale ambao kazini, wameweza kujiunga pamoja katika madhabahu hii ili kuweza kuwa nasi katika dawati hili tuweze kupata haya ambayo umeandaa katika jioni ya leo. Niombe Roho Mtakatifu uje uchukue nafasi, kwa sababu hakuna mwalimu kuliko wewe. Kristo Yesu mwenyewe alisema kwa habari yetu ya kwamba ni faida sana kwetu kama yeye akiondoka, ili kwamba uweze kuja Roho Mtakatifu utuambie mambo ambayo tutayashika na kuyagusa na kuyaelewa zaidi, kwa sababu wewe unakaa ndani yetu. Niamini kwamba mahali hapa na saa hii upo nasi, kama Biblia ilivyosema, wawili wakikutanika, Kristo Yesu naye anakuwa katikati yetu. Kwa sina mashaka na uwepo wako, kwa sababu umekwisha kufika. Naomba unitumie kama unavyotaka mwenyewe na kwa mapenzi yako, ili jina litukuzwe la kwako, na sisi lazima tushuke, wewe upate kuinuliwa zaidi, kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu tena kwa sababu amenipa nafasi ya leo, kama ambavyo tayari mtumishi wa Mungu na wengine Jerry Mkony na wenzake walikwisha kusema ya kwamba tumekuwa na somo ambalo tulilipa kichwa cha somo ya majaribu, adhabu na mapito. Je, ni mamoja? Sasa wiki iliyopita tuliweza kuangalia mambo mawili ambayo yalikuwa ni majaribu, halafu tukaangalia pia na mapito, no adhabu, ili kwamba siku ya leo tuweze kwenda sasa kumalizia kwenye kipengele cha tatu ambacho ni cha mapito. Nianze tu labda kwa kukumbusha kidogo ya kwamba mambo haya matatu kiukweli kabisa ni mambo ambayo mwanadamu yoyote ambaye anaishi chini ya jua ni lazima akutane nayo. Sio suala la ombi ama hiari, ni lazima kabisa. Moja kati ya haya lazima yamtokee mwanadamu yoyote, na si moja tu, ni kwamba yote yatamtokea. Haijalishi uko kwenye nafasi ipi, uko kwenye hali gani, una nini na ukoje. Nilisema kwamba haya mambo ni lazima yamtokee kila mwanadamu ambaye anaishi chini ya jua. Na nikawa nimesema kwamba utofauti wake tu ni kitu kimoja, ya kwamba haya mambo ukiangalia katika mtazamo fulani unaweza ukadhania kama ni kitu kimoja, lakini utofauti wake unakuja kulingana na vyanzo vya haya mambo, kwa sababu kila kimoja kina vyanzo vyake. Nikasema kwamba kwa mfano majaribu huwa hayatoki kwa Mungu, kama tulivyoangalia kwenye kitabu kile cha Yakobo tulichoanza nacho 1:13 hadi 15. Majaribu huwa hayatoki kwa Mungu, ila majaribu yanatoka kwa Shetani, ambaye lengo na madhumuni ni kuweza kuipima imani ya mtu aliyemwamini Mungu. Je, utashikamana na ukamilifu ulionao katika Mungu wako au utatoka kwa sababu jaribu limeletwa kwako? Na nikawa nimesema kwamba katika kipengele hiki cha majaribu, jaribu linaweza likatoka sehemu kuu mbili. Kuna jaribu linatoka pembeni, maanake likiwa limeletwa na wakala wa Ibilisi ambaye anakuja
Line ya mtumishi bado ipo open, lakini naona hasikiki.
kabisa.
Okay, sasa unasikika vizuri, endelea. Sorry.
Nilikuwa nasema utofauti kati ya vitu hivi, nikawa nimeanzia kwenye swala la majaribu. Nikasema majaribu Huwa hayatoki kwa shetani, kama tulivyosoma kwenye maandiko. Nikasema majaribu yanatoka kwa wakala aliyesimama pembeni, ambaye ni wakala wa Ibilisi au Ibilisi mwenyewe, anayetumwa kwa mwamini ili kuweza kuijaribu ile imani ya yule mwamini, tuone kwamba je, imani ile ataendelea kushikamana nayo na katika hali ya ukamilifu. Huyo anakuwa ni adui, anamjaribu yule mtu ili kumtoa katika njia iliyo sahihi. Ndio watu kasema kwamba ni kishawishi au shauku ya kufanya jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo hilo ni jaribu la kwanza, linatokana na mtu ambaye amekaa pembeni. Lakini pia jaribu la pili nikasema kwamba linatokana na mtu mwenyewe, kwamba ndani ya mwanadamu kuna hali inaweza ikajitokeza ya tamaa ya mwili wake kutokana na ile dhambi ya asili iko kule ndani, ikakusababisha pia uweze kuingia katika hali ya kujaribiwa. Ndio anasema kwamba mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, bali tamaa yake iko kule ndani inaweza ikamsukuma akajikuta ameingia kujaribiwa pia. Sasa katika haya maeneo yote mawili tunapaswa kushinda. Haijalishi umejaribiwa na mtu wa pembeni, haijalishi umejaribiwa na tamaa zako mwenyewe, unapasa ushinde. Usiweze kufanya jambo ambalo ni baya eti kwa sababu umejaribiwa. Kwa hiyo hilo ndio jaribu. Jaribu linatoka hapo, ndio kwenye chanzo cha nini cha jaribu. Nikaja kwenye swala la adhabu, nikasema kwamba adhabu ni malipizi ambayo mtu hupewa kutokana na kosa alilofanya kwa makusudi au bahati mbaya. Kwa lugha nyingine naweza nikasema sasa kwamba chanzo cha adhabu ni makosa, au kwa lugha nyingine ni dhambi. Kwamba unaweza ukafanya kosa au ukafanya dhambi. Sasa kuna mtu nakuwa umemkosea. Sasa kwenye safari yetu ya imani, tunapokuwa tunafanya makosa au tunafanya dhambi, ni kwamba mtu ambaye tunamkosea moja kwa moja ni Mungu wetu aliyetuumba, aliye mwanzilishi wa kila jambo jema, hasa ni mwanzo, ni mwanzilishi wa imani yetu. Ametuamuru tumwamini na tutembee katika njia zake, tushike sheria na amri zake. Sasa tunapokuwa tumezivunja, tunakuwa tayari tumemkosea yeye, na kwa kuwa tumemkosea yeye, tayari Mungu sasa huiachilia adhabu. Umeona, nikasema katika kipengele hiki sasa kuna mambo mawili. Unaweza ukakosea na Mungu akakusamehe kabisa na akakuondolea adhabu, yani akakusamehe na asikuadhibu. Na hii tumekuwa tukiiona hata kwa watoto wetu, kwamba mtoto wako anaweza akakosea akakwambia baba nisamehe au mama nisamehe, na ukamsamehe kabisa. Lakini kuna wakati mtoto anakosea na anakuomba nisamehe baba au nisamehe mama, lakini unamwambia sawa, nimekusamehe, lakini kalete fimbo kwanza, kamata chini. Basi unamwadhibu kwa fimbo kadhaa. Unapokuwa umemwadhibu, si kwamba haujamsamehe, ni kwamba unakwenda kumwonyesha ili aone kile alichokifanya, maumivu, apate maumivu ya mwili juu ya lile jambo alilofanya, apate aina fulani ya majuto, kwamba iwe ni kama fundisho ili kesho na kesho kutwa asirudie tena. Kwa hiyo adhabu sasa huwa ni malipizi ambayo tunapata kutokana na makosa ambayo tumekuwa tumeyafanya. Na hili nikasema anayeleta hii adhabu ni Mungu. Hapa sasa nikasema shetani hayupo, Mungu ndo anayetoa adhabu kwa mtu anapokuwa amefanyaje, amekosea. Sasa hapa pia sisi Wakristo tumekuwa tukitofautisha. Unaweza kukuta mtu anapita kwenye adhabu, yeye akadhani ni majaribu na akaanza kukemea kwamba nakemea katika jina la Yesu, niachie shetani, toka, acha hiki, acha hiki. Nataka niwaambie ndugu zangu, utaomba maombi hayo, utakemea kwa namna hiyo, hiyo adhabu haitoki mpaka utimize adhabu yenyewe. Na ndio maana kama mnakumbuka vizuri sana kwenye kitabu cha Danieli, hapa niongezee kidogo kwamba Danieli aliomba ile sura ya 9, anasema kwa kuvisoma vitabu nilifahamu ya kwamba Mungu alikuwa ametoa adhabu kwa taifa la Israeli kwamba litakaa utumwani kwa muda wa miaka 70. Ndio Danieli anagundua sasa kwamba ukiwa uliamuliwa kwa taifa la Israeli kwa muda wa miaka 70. Ndio alivyogundua pale, kama mnasoma pale juu chini sasa, akaingia kwenye maombi ya kumtafuta Mungu na kuomba rehema kwamba tayari ile adhabu tumekwisha kuitumikia, lakini inapitiliza, tunaomba ututoe kwenye hii adhabu sasa, kwa sababu ulishatuadhibu tayari. Lakini Mungu wakati anawaadhibu, si kwamba alikuwa amewachukia wale watu, alikuwa anawapenda, ni taifa lake teule, ana agano nalo, ana kila kitu, ila anakuwa anafundisha. Ndipo nikasema kuna baadhi ya watu, kuna mambo ambayo tunayapitia mpaka leo sisi tunadhani ni majaribu, lakini kumbe ni adhabu. Na nikasema kuna baadhi ya makosa pia ambayo yalifanywa na wazazi wetu na wakatubu na wakasamehewa na Mungu akawaacha kwa wakati ule, lakini baadaye akasema shida hii au adhabu hii atakwenda kuipeleka kwa watoto. Kwa kuna baadhi ambao tuna mambo tumeyakuta tunayatumikia sisi. Unapita kwenye hali fulani ambayo ni ngumu sana, unadhani labda ni jaribu. Hapana, bali lile swala ni adhabu unayoipata kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na waliokutangulia, ama umeyafanya wewe mwenyewe, na ulishaomba toba na msamaha na Mungu alishakusamehe, lakini adhabu iko pale pale, lazima uweze kuitumikia. Nitaka tuliweke hapo kidogo ili niweze kwenda sasa kwenye kipengele cha tatu cha mwisho ambacho kitaweza kueleweka vizuri sana. Tunaingia kwenye kipengele kinachoitwa mapito. Mapito. Tumetoka kwenye majaribu, tumekuja kwenye adhabu, sasa tuyaangalie mapito. Hapa sasa kwenye mapito ndo sehemu muhimu sana, kwani mara nyingi tumekuwa tukichanganya na majaribu, kumbe sio kabisa. Tumechanganya na majaribu, kumbe sio. Sasa unakuta mtu anapita kwenye jambo fulani, ana hali fulani inamkabili, atasema haya ni majaribu tu, haya ni majaribu tu, haya ni majaribu tu. Nataka niwaambie kumbe sio majaribu, wakati mwingine ni mapito. Sasa mapito ni nini? Labda nianzie sasa hapo kuelewa hivi mapito ni kitu gani? Mapito, ndugu watakatifu wa Mungu, ni njia ya mtu pamoja na Mungu. Hayo ndio mapito. Yaani mapito ni njia ya Mungu pamoja na mtu, hasa Mungu akiwa na kusudi na huyo mtu. Mungu akiwa na kusudi na huyo mtu, anakuwa ana njia yake ambayo anatembea pamoja na huyo mtu. Au nimesema ni safari ya mtu pamoja na Mungu. Hayo ndio mapito. Mapito ni Mungu anakuwa pamoja na huyo mtu ampendaye yeye, halafu anamwambia ndugu yangu, tunaenda sehemu fulani. Sasa ile safari ambayo wanatembea huyo mtu aliyependwa na Mungu, wanasafiri na Mungu, wanaenda sehemu. Sasa tabia ya Mungu, ndugu zangu wasikilizaji, labda niizungumze hapa mwelewe. Tabia ya Mungu, Mungu huwa hakwepi mambo ambayo anakutana nayo mbele. Sasa kama mnatembea pamoja na yeye na amekushika mkono Mungu, halafu anasafiri pamoja na wewe, ni kwamba kama kuna mlima uko mbele, Mungu hakwepi mlima, Mungu anapita kwenye huo mlima. Kwa tayari ghafla utajikuta, kwa sababu wewe ndio unayeonekana, lakini Mungu haonekani, utajikuta unaanza kupanda milima, na katika kupanda milima ni kazi, unaanza kutoka jasho. Hiyo ni safari. Ile safari uko pamoja na Mungu. Kwenye hicho kipengele pia, ndugu zangu, kwenye mapito, shetani hayupo, hayupo kabisa. Hapo unakuwa uko pamoja na Mungu mwenyewe, ana kusudi na wewe. Kuna mahali anaondoka na wewe, anatembea na wewe, anataka kufikisha sehemu fulani, ila sasa tabia yake Mungu yeye hakwepi milima. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia Mungu hakwepi mabonde, lakini pia Mungu hakwepi moto, Mungu hakwepi bahari. Kwa kama kuna moto mbele, wewe ndo anataka hii njia tunapita hapa, na anakuta kule mbele kuna moto unawaka. Yeye Mungu anapita katikati ya huo moto akiwa amekushika mkono. Sasa kwa kuwa Mungu haonekani, anayeonekana ni wewe. Sasa umeshikwa mkono, ndio unajikuta ghafla sasa unaingia kwenye ule moto, unaanza kuona maumivu. Yaani ule moto, mvuke wa moto unaanza kukunguza. Unapokunguza sasa, lakini uko na Mungu, ndo unaanza kulalamika, jamani, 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 nisaidieni, mwenzenu hayaendi, sioni mwenzenu. Kwa hiyo yanakuwa malalamiko na maneno ya hapa na pale ambayo yanatokana sasa na ile safari ambayo mtu anakuwa nayo pamoja na Mungu. Na mara nyingi kwa sababu tunakuwa hatujui ya kwamba tuko pamoja na Mungu, tunaweza tukajikuta sasa tunaanza kukemea, tukajua labda ni nini, ni jaribu, kwamba toka shetani. Kama nilivyosema, jaribu njia yake ni kukemea, unakemea, toka shetani. Nikasema ndugu zangu, naomba munielewe, huwezi ukakemea na hiyo swala ukatoka.
Yaani kwenye mapito hata ukikemea huwezi kutoka, kwa sababu kwanza hausikilizwi, maana unayemkemea utamkemea ni Mungu, maana Mungu ndio uko pamoja naye. Haya, unaweza ukasema sasa niombe rehema, kwamba Mungu nisaidie, naomba unisamehe. Ndo hapa kwenye kipengele hiki unakuta watu wanaomba toba za kila aina. Mungu, labda nimekosea. Utaomba toba, si wazazi walikosea. Utaomba rehema, utafanya nini? Mpendwa, nataka nikwambie, hata ukiomba rehema, ukaomba toba, ukakemea, ukafunga, ukafanya chochote unachokiweza, nataka nikwambie kwenye mapito hutoki mpaka umemaliza mwendo, mpaka umefika ile safari ambayo Mungu alitaka kufikishe. Ndo ghafla unashangaa hali yako imekuwa salama na umetoka kwenye yale mapito. Lakini bila hivyo, ndugu zangu, ni ngumu kabisa kabisa kabisa. Na mapito, ndugu zangu wapendwa, yanauma kuliko maelezo. Hakuna kisehemu ambayo ina wakati mgumu sana kama mapito. Mapito yanauma sana, na wakati mwingine inakuwa kama mzigo mkubwa hadi unaweza kulalamika na kuona Mungu hayupo. Kwenye mapito ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukaona Mungu hayupo. Mungu amekuacha, amekuwa mbali na wewe kabisa. Kwenye kipengele hiki cha mapito, nadhani kama tunasoma Biblia vizuri na kufuatilia, ni kipengele ambacho hata Bwana Yesu kilimkuta, akajikuta mpaka anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa alidhani Mungu amemwacha, lakini ukweli Mungu hakuwa amemwacha. Mungu alikuwa pamoja naye kwenye ile safari, na ndiye aliyemtuma na ndiye aliyemwagiza. Lazima upite hapa, lazima ufike kwenye ule msalaba, ukapigwe pale juu, ning'inie pale msalabani, kwa sababu nina safari ya kuwaokoa Waisraeli na niko pamoja na wewe kwenye hiyo safari. Kwa hiyo ilibidi Mungu apambane pale. Yeye aliona ameachwa, unaona, akaona mwenyewe ameachwa. Kwa kwenye mapito kuna saa unaweza ukaona Mungu ameniacha, ukalalamika sana, kwa sababu unajikuta wewe ndio unayepata yale maumivu, kwa sababu umeubeba mwili. Yeye Mungu ni Mungu wa rohoni, yuko katika upande wa rohoni, huwezi kuona. Lakini nachomshukuru Mungu kwenye hili jambo, pamoja na kwamba unapita, ni kwamba bado unajikuta kuna nguvu ambayo unaipata bila wewe kujua inatoka wapi. Unashangaa yani unajikuta kuendelea. Kuna sio unasema hapa siwezi, lakini ghafla unasema hapana. Yani kuna roho inakusukuma kwamba hebu endelea na nini na safari. Basi ile inayokusukuma kule ndani anakuwa ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya haya mambo yaweze kutokea. Basi siku ya leo nitaomba watakatifu wenzangu walioko hapo kwenye dawati hapo mnaotusimamia, nipate mtu sasa atusomee Zaburi ya 23 na mstari wa 4. Tuangalie sasa yatufundisha vipi. Kuna maandiko yanazungumza juu ya mambo. Zaburi ya 23, naomba karibu amepaona, naomba anisomee. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Brother Jimmy, uko tayari?
Nakumbuka 23 mstari wa ngapi?
23 na mstari wa 4, Zaburi
Zaburi ya 23 mstari wa 4.
ya
Amen. Naam. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Amen.
Amen. Unaona hilo andiko linavyosema? Hilo andiko linamzungumzia mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa anaongea hayo maneno. Daudi alijikuta yuko kwenye mapito. Sasa yale mapito kama nimesema ni safari. Sasa akajikuta kwamba safari yake na Mungu aliyokuwa nayo imemfikisha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Akiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, wakati ule Daudi hakujua, lakini baadaye sasa wakati natunga hii Zaburi ndo akaja kuelewa, ndo akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini haogopi mabaya? Anasema kwa kuwa wewe upo pamoja nami. Nani yuko pamoja naye? Yuko pamoja na Bwana, yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu amemshika mkono.
Ila yeye Daudi haoni kama ameshikwa mkono na Mungu. Na ndio maana kwenye kipindi kama hiki usiombe kwamba Mungu akushike yeye mkono. No, wewe umshike Mungu mkono, hapana. Mwambie Mungu akushike yeye, kwa maana ukimshika wewe na ukaona tayari kuna moto huko hapo, utauachia mkono wa Mungu na kukimbia. Lakini Mungu anakushika yeye. Kwa akifika mahala pale anaweza akajikuta, labda nitoe tu mfano, amefika kwenye ule moto unawaka au kwenye lile bonde la uvuli wa mauti, halafu yeye akajifanya au akawa anaongea au ana shughuli nyingine anafanya, amesimama labda kwa dakika moja ama mbili, natolea tu kama mfano. Ghafla wewe unajisikia wakati mgumu sana, maana ndio maumivu yanakuwa makali, uko pale na yeye amekushika, huwezi kukimbia, huwezi kuachia mkono wa Mungu, maana amekushika yeye, ni mwenye nguvu, lakini anakuwa yuko pamoja na wewe. Sasa Daudi ndo alikuja kugundua baadaye, na ukiangalia maisha ya Daudi unaona kabisa kweli Daudi alipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ni pale ambako Sauli alimkosakosa na mikuki, jambo ambalo ukiliangalia katika akili ya kawaida ni jambo ambalo ni ngumu sana. Sauli ambaye ni mwanajeshi aliyebobea, ni mtaalamu wa kulenga shabaha, amkose Daudi kwa namna ile, ni jambo gumu sana. Lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Ndio maana Daudi aliweza kukwepa ule mshale. Ndio maana baadaye akawa amemwambia Jonathan kwamba imenibakia hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Anaona kwamba alikuwa anapita kwenye bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Na hii ndio ambayo kuna baadhi yetu sisi watu wa Mungu tumepitia. Unafika mahala unaumwa, unaona unaumwa mpaka watu wanakata tamaa, wanasema huyu mtu anakufa, jamani, anakufa. Unalikaribia bonde, unakaribia malango ya mauti, unayaona kabisa haya hapa, lakini ghafla unakuja kushangaa umeinuka, umepona, una afya. Watu wanashangaa, hivi ameinuka, imekuwa kuwaje? Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu akaondoa ile mauti kwako, akaondoa lile vazi la kifo kwako, kwa sababu mulikuwa pamoja naye na ana safari na wewe. Na japopita, unaona alikuwa anapita kwenye bonde. Mungu hakwepi bonde kama nilivyosema, lazima upite pamoja na yeye. Naomba msomaji tena unisomee Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili. Twende kwenye hatua nyingine. Pale ilikuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Tuangalie hapa ni nini Mungu anapita na huyu mtu wapi. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sijui kama ninasikika.
Yeah, unasikika mtumishi.
Amen, amen.
Nasikika?
Yes, sasa unasikika, endelea brother Jimmy.
Amen, amen.
Amen. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
Amen.
Amen, amen. Naomba sasa watakatifu angalieni hilo andiko, ndo utajua kwamba sasa hayo ni mapito, hayo sio majaribu, wala hiyo sio adhabu. Kwa naomba tuelewe, unapopita kwenye baadhi ya mambo na umeona umekemea, bado tatizo liko pale pale, au hali ile inayokukabili ambayo ni ngumu kwako iko vile vile, haitoki. Na ukaona umeomba maombi ya rehema kwamba Mungu ni rehemu, na umetoa na sadaka, maana saizi ndio inaendelea kwamba toa sadaka, fanya hiki na kadhalika, na ukafanya kile unavyopata maelekezo waliokupa watumishi wa Mungu, na ukashangaa ile hali ngumu ambayo uko nayo iko pale pale. Naomba uelewe, hiyo sio jaribu, hilo sio adhabu. Badala yake uko kwenye pito, uko kwenye safari na Mungu wako. Hasa kwenye hiyo safari ndo amesoma hapo, anasema ujapopita kwenye maji mengi, hayatakugarikisha. Ndo anamwambia usiogope, upita maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Unaona? Kwa hiyo Mungu ameamua kusafiri na wewe. Brother Jerry sasa ameamua kukatisha baharini, na baharini pana mawimbi ya hatari. Wewe unaona hii bahari, mimi leo nimekufa kabisa, nimekwisha, lakini kumbe Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unapita kwenye maji, anasema hayawezi kukuzamisha. Yaani kwenye hii safari ni kwamba hilo jambo unalolipitia haliwezi kukuzamisha wewe, haliwezi kukufanya ukaiacha imani, haliwezi kukufanya ukamkosea Mungu, kwa sababu uko pamoja na yeye. Kwa hiyo anasema unapita kwenye moto, hapo ndo pagumu sasa. Unapita kwenye moto sasa, ule mvuke wa ule moto, ule mvuke ule moto ndo unaanza kuleta maumivu, ndo ile hali unakutana nayo, unaona mtikisiko, ndoa inatikisika, watoto wanayumba, huelewi kinachoendelea, uchumi umekaa katika mazingira magumu ambayo huelewi imekuwa kuwaje. Unaenda, sisi ambao tuko kwenye huduma tunaelewa, wale ambao wako kwenye huduma kama hii pastors, unafika mahali unasema hii sasa sielewi, unashindwa kuona mlango wa kwamba ninatokea wapi, naingilia wapi, niko wapi, nafanya nini. Yaani unabaki tu huelewi kinachoendelea. Lakini katika mazingira kama hayo, Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe. Ndio unashangaa bila kutegemea, siku usiyotegemea umevuka kwenye kile kipengele. Na ukiona umetoka kwenye hiyo hali, ujue tayari safari imekwisha, imefika mwisho. Mungu anakuchukua, anakufikisha mahala sasa unatulia, anasema hapa ndo nimekufikisha. Na ukitaka kujua kwamba hili unalolipitia ni pito, ni kwamba muda wote ukiingia kwenye maombi ama hata wanaokuombea, ujumbe wanaokuletea ni mmoja. Utakuta ujumbe unasema usiogope. Kwa hiyo ukiona unaambiwa usiogope, ndugu yangu, naomba unielewe kabisa kwamba hiyo safari uko pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutia moyo, usiogope, sijakuacha, nimekushika mkono, niko pamoja na wewe, wewe ni wa kwangu, wewe ni Yakobo, nimekuita na kujua, tulia mahali hapo. Unaona, unaenda wale vijana ambao mnatamani kuoa na kuolewa, unahesabu miaka, mbona miaka inaenda, hili jambo linakuwaje? Nataka nikwambie, kama ni pito, tulia, usiogope. Mungu atakufikisha sehemu, itaisha hiyo, utampata wa kwako mzuri tu na wa thamani kuliko unavyofikiria wewe, kwa maana kwa Mungu hakuna kuchelewa. Sisi ndio tunaona tumechelewa, miaka inaenda, miaka inaenda. Hiyo ni hesabu yako, lakini sio hesabu ya Mungu. Mungu anaweza akakupatia mtoto hata ukiwa mzee, kama ambavyo aliweza kufanya kwa Sara. Tuna vigezo vyote, kwa maana hakuna gumu kwa Mungu. Kwa kama unaona Mungu amekuchelewesha, yeye atarudisha, atarestore hiyo miaka unaoona imechelewa, atakupa tena watoto. Ndio maana kuna watu wamepewa watoto mara mbili mbili, wamepewa mapacha, wamepewa mama twins mwingine, kwa namna ya ajabu sana. Mungu anarudisha, ndio tabia yake, kwa sababu yeye anajua kwamba yuko pamoja na wewe. Unapita kwenye mazingira fulani, naomba usiogope. Na kwenye pito, ndugu yangu, naomba usikemee. Mungu yuko pamoja na wewe. Ukikemea unamkemea Mungu, na Mungu hakemeleki, huwezi ukamzuia, anayafanya mapenzi yake. Yuko na wewe, wala huwezi kugarikishwa kwa namna yoyote. Naomba msomaji tena naye nisomea, unisomee Zaburi ya 105 sasa. 105 mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Zaburi ya 105 mstari wa 16 na ule wa 17, msomaji.
Zaburi ya 105 mstari wa
Mstari wa 16 hadi wa 17.
16. Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Akaita
Amen.
njaa ili ije nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Amempeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Naomba nisomee na 18.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona hilo pito lingine hilo sasa. Unaona hapo, kama nilivyosema kwenye masuala ya pito, watakatifu wa Mungu, naomba tuelewe. Nimesema shetani hayupo. Anayesimamia hayo masuala ni Mungu. Ila ukiangalia kwa jicho la haraka haraka unaweza ukadhania kwamba ni shetani ama ni adui ama ni mchawi ama sijui ni miungu ama sijui ni mizimu ama sijui ni nini, maana ni mambo ni mengi. Nataka niwaambie hakuna mzimu, hakuna shetani, hakuna sijui adui. Hapo ni Mungu mwenyewe, kama tulivyosoma. Anasema akaiita njaa iijilie nchi. Nani aliita njaa? Si ni Mungu? Mungu ndo aliamuru njaa ije, akaita njaa ikaja. Alafu anasema ilipokuja ile njaa, alichokifanya cha pili akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Kwa hawa jamaa wakajikuta wameingia kwenye uhitaji bila kutegemea. Kwa hiyo ina maana walikuwa na pesa, walikuwa na chakula, walikuwa na mazingira mazuri, lakini ghafla yale mazingira yameharibiwa, yameondolewa. Ndio ile hali unakuta kwamba ulikuwa una uchumi umekaa stable, lakini ghafla unashangaa uchumi wako umeyumba, umekaa vibaya, unaanza kujiuliza imekwaje, imekwaje, ni shetani, ni nini? Ndugu zangu wapendwa, msiwe wepesi kusema shetani. Tulia kwanza, tulia kwanza, viangalie vitu hivi viko vitatu: kuna jaribu, kuna adhabu, kuna mapito. Naomba tuwe watulivu kwanza, ili uone ni kitu gani unakipitia kwa wakati huo. Usije ukajikuta unatupa risasi sehemu ambayo haitakiwi kwenda na ujue ufanye nini. Unaona, njaa imekuja, imeharibu chakula, mazingira yameharibika, watu wamekuwa hawana chakula, wana njaa sasa. Katika mazingira kama haya, cha ajabu ni kwamba Mungu anakusudi na mtu, na mtu alikuwa na kusudi naye alikuwa ni nani? Ni Yusufu. Akapelekwa Yusufu utumwani, akampeleka mbele yao. Yusufu akauzwa utumwani. Unaona, kumbe Mungu alikuwa anampeleka Yusufu mbele ya hawa watu ili akawaandalie maisha baadaye, lakini wao hawakujua, na yeye mwenyewe Yusufu hakujua. Akajua ndugu zake wamemchukia, ndugu zake hawampendi, ndugu zake wanamuuza, wanampeleka mahali pabaya, wanataka kumuua. Kumbe ule mkakati wote ilikuwa ni safari ya Yusufu pamoja na Mungu, lakini Yusufu hakujua, aliona kama hawampendi. Wazo la chuki likatoka kwa ndugu zake, lakini kumbe ilikuwa ni Mungu anakusudi na Yusufu, anasafiri naye. Kwa akasafiri akajikuta wamepita kwenye njia ya watu walio na chuki, chuki kamwangukia. Halafu kisoma mstari wa 18 anasema alipopelekwa kule Misri sasa wakamweka gerezani pia. Anasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Ndo pale Yusufu akajikuta sasa yuko kwenye ile nchi ya ugeni bila kujua, anafurahia majumba, anakula vyakula vizuri vitamu, amekabidhiwa kila kitu, ndo mumiliki yeye. Ghafla anashangaa, kumbe safari ya Mungu na Yusufu kwenye ile nyumba ya Potifa imeisha. Anaambia sitaki ukae hapa, muda wako umeisha, kuna sehemu nataka twende Yusufu, safari ya mimi na wewe haijaisha. Akajikuta Yusufu yuko gerezani. Akiwa gerezani, Yusufu alilalamika, aliugua, aliumia. Ndio maana alimwambia yule ndugu aliyemtafasiria ndoto, yule mnyweshaji, akamwambia unikumbuke utakapofika kule kwa Farao, ukanitaje kwa Farao. Kwa nini? Kwa maana naliibiwa mimi kutoka kwenye nchi ya Waebrania, hapa nimewekwa gerezani, sijafanya kosa lolote. Yusufu sasa anaomba akatajwe, anaomba msaada, atetewe ili atoke mle gerezani. Ndugu zangu wapendwa, yule jamaa alipofika kule kamsahau wala hakumtaja. Lakini si kwamba yule bwana alimsahau, ni kwamba muda wa yeye kutoka kwenye lile pito, kwenye ile safari ulikuwa bado haujafika. Ndio maana yule bwana ilibidi amsahau. Mungu akampa kusahau kwamba wewe msahau tu, mimi bado na kazi naye hapa gerezani, lazima amalize safari ambayo mimi nataka. Baadaye ilipoisha, nadhani wote tunajua, ndio ghafla Yusufu sasa amri ya mfalme inaamuliwa atolewe gerezani. Anatoka gerezani, anakwenda kuwa waziri mkuu. Anapata jambo ambalo huwezi kuamini kwamba angeweza kulipata. Kwanza ni forena, alafu mimi kwanza sidhani kama hata elimu alikuwa nayo, maana hata elimu hakuwa, maana aliondoka akiwa mdogo, alisomea wapi mimi sijui, lakini ghafla amejikuta amekuwa waziri mkuu, yuko juu. Ina maana hata yule akida aliyempeleka gerezani amekuwa chini ya Yusufu. Sasa Yusufu ndo bosi hata yule akida. Kwa nini? Kwa sababu safari yake na Mungu imeisha. Nataka niseme ndugu zangu, napomalizia ya kwamba tuwe makini sana na haya mambo matatu ambayo tunayapitia, ili tusije kujikuta tunalalamika ama tunakemea mahali ambako hatutaki kukemea, ama tunadhani kwamba tumeachwa, lakini kumbe Mungu yuko pamoja na sisi. Kuna wakati Mungu anaweza kaharibu unachokitegemea, anaweza akakupa ukasimama kwenye hali fulani ambayo ndugu zako wa damu wakakuchukia, wasikupende, wasiwe na habari na wewe kabisa. Hata ukiomba msaada hakuna anayeitika, hakuna ambaye anasema niko hapa. Watakusimanga na maneno mengi. Naomba usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa kwenye safari hii ya mapito, nikiwa kwenye pito la namna hii nifanye nini?
Amen.
Hilo ndo ombi watu wanasema, sasa mchungaji, nifanye nini kwa kwenye hili swala la pito? Nifanye nini? Ndugu zangu, ni jambo ni moja tu ambalo mimi nimeliweka. Ukiwa kwenye mapito, tunaomba maombi ya aina moja tu. Maombi tunayoomba hapo sio ya maombi ya kukemea, sio maombi ya kuomba rehema kwamba Mungu ni rehemu, nimekosea. Hujakosea, Mungu ana safari na wewe. Ndio maana kuna watu wengine mmepelekwa kule Marekani bila kujua. Mungu ana safari na nyinyi huko Marekani. Fanyeni kazi ya Mungu, muulizeni Mungu. Uko hapo mambo hayaendi, usilalamike, muulize Mungu, niko hapa kwa sababu gani? Uko Tanzania, muulize Mungu. Uko si nchi gani, muulize Mungu. Unapitia hali fulani, muulize Mungu na mwambie Mungu, nitie nguvu. Ndio ombi. Wananisimanga, sijaolewa Mungu, sijaoa, sijazaa, tangu nimefunga ndoa, biashara haziendi, kazi yangu bosi hanipendi, hanielewi, inakuwaje, ndugu zangu na kadhalika. Sikiliza, omba ombi moja. Ukishaona umekemea havikemeleki, shida iko pale pale. Umeomba rehema na msamaha, shida iko pale pale. Omba ombi moja kwamba Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama, kwa sababu uko kwenye safari. Ndio maana unakemea vikemeleki, unaomba rehema, bado iko pale pale. Sio kwamba hiyo sio adhabu, hiyo ni Mungu yuko na wewe. Kwa mwambie Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo wangu salama. Japokuwa wakati huu unapokuwa unafanya hayo yote, ni kwamba utajisikia maumivu yanaendelea, maana uko kwenye hali ya mvuke wa moto. Niombe tu nikwambie, baada ya kuomba yale maombi, ongeza jambo la pili, anza kumsifu Mungu. Ukiweza msifu Mungu. Kwa nini nasema msifu Mungu? Kwa sababu uko naye karibu, japokuwa wewe humuoni, unaona uko kwenye mvuke wa moto, lakini kama nilivyosema, kwenye hiyo hali hiyo ngumu, msifu Mungu, mwambie Baba, nakushukuru, uko pamoja na mimi, jina lako litukuzwe, kama ambavyo wenzetu akina Paulo na Sila walifanya. Na sasa mnaona wakiwa gerezani, wamefungwa, wameumizwa, wao wakaanza kumsifu, wakaanza kuomba na kumsifu Mungu pale, mlango ulitoka, ulifunguka, wakatoka pale. Lakini mwingine akaingia gerezani, nimzungumzie Yohana Mbatizaji, yeye hakusifu, akajikuta anaanza kuuliza, Yesu yuko wapi? Ni binamu yangu, hajaja kuniangalia, mimi niko hapa. Anatuma wanafunzi, kamuulize, wewe ndio yeye au tumtazamie mwingine? Nadhani mnaona kilichokwenda kumkuta. Yesu akamwambia, heri mtu yule asiyekuwa na mashaka nami. Baadaye alikuta anafia mle gerezani. Naomba ndugu yangu usifie kwenye pito, naomba songa mbele, endelea na safari. Safari ya pito japo inaumiza, lakini mimi naweza nikasema ni nzuri, kwa sababu uko pamoja na Mungu. Mungu amekukumbatia, anakujua, anajua jina lako, anamwambia usiogope Yakobo, na kufahamu na kuelewa. Naomba tusonge mbele, tusikate tamaa, ndugu zangu watakatifu wa Bwana. Kwenye pito mwambie Baba, nitie nguvu, nitie nguvu, nimalize mwendo. Sielewi hapa kwa nini hawanipendi hapa, sielewi kwa nini amekuwa namna hii Bwana, ila wewe unajua sababu. Hata kama macho yangu hayaoni, naomba nitie nguvu nimalize. Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu mpendwa, utajikuta siku usioitegemea, saa usioijua, umemaliza hilo pito na unaondoka. Na bahati ya nzuri kwenye pito, kama ni pito la aina fulani, ukishalimaliza huwa halirudi tena kwenye maisha ya mtu, ndio bye bye, hutalipitia pito la namna hiyo tena. Kwa mfano, ulipita kwenye pito la ugonjwa, Mungu akikuponya huumwi tena. Umepita kwenye swala labda la uchumi, ukitoka hapo hutarudi kwenye umaskini tena. Ukimaliza, ukisema labda ni tatizo labda la watoto, ukilimaliza hurudi tena. Mungu anakuwa amemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Basi naomba niishie hapa ndugu zangu watakatifu, somo langu niliishie kwa hapa. Yako mambo mengi ya kuzungumza, lakini ebu acha tukomee kwa hapa, na Mungu aliye juu sana apate kuinuliwa, sifa zimwendee yeye. Niweze kurudisha kipindi sasa kwa Brother Jerry ili aweze kuendelea na yaliyosalia.
Mungu awabariki sana sana. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili kubwa zuri la kusisimua. Nina hakika maswali yatapamba moto kwa sababu wakati tunamalizia malizia hapa studio tayari tulikuwa tumeshapata maswali matatu. Labda nikumbushe basi kwa wengine wote, simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utafanya hivyo mara moja tu, then utakuwa hewani. Jitambulishe kwa japo jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tafadhali ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama tukiwa ni mwalimu Mchungaji Kapipi ama mwalimu mwingine yoyote ataweza kufanya zoezi hilo kwa dakika 3. Swali la kwanza naomba nisome kwa mtumishi amelituma hapa kuja studio. Mtumishi Kapipi, hii ni katika sentensi zako za mwisho kabisa ya jinsi ya kupambana na mapito. Umetamka mwendo, umesema omba umalize mwendo salama. Muuliza swali anataka ufafanuzi hapo, unamaanisha mwendo ama unamaanisha pito? Kwa sababu kwa Wakristo wengi tukisikia kumaliza mwendo inamaanisha kwamba umemaliza safari yako hapa duniani. Kwa hivyo unamaanisha hivyo, kumaliza safari hapa duniani salama na hilo pito, ama unamaanisha kumaliza hilo pito salama? Karibu.
Amen. Ninamaanisha kumaliza hiyo safari yako na Mungu ambayo nimesema pito. Yaani Mungu ana safari na wewe, anataka akutoe sehemu fulani akufikishe sehemu fulani. Kwa hiyo ndicho nachokizungumza, sio swala la kumaliza mwendo kwenda mbinguni au kulala pamoja na baba zetu.
Amen. Basi muuliza swali nafikiri utakuwa kidogo umepata ahueni katika jibu hilo. Kama katika pito, mwalimu hamaanishi kwamba unaondoka hapa duniani, bado upo, tupambane. Naam, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6, utatoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako dakika 2, atakayejibu dakika 3. Karibuni tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Alright, wakati wa Amen, amen, amen. Karibu dangu Olivia kutoka pale New Jersey.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi kwa somo zuri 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 sana, zuri sana, kwa sababu ni kweli hata mimi ni mojawapo ambaye niko kwenye kuchanganya kwamba adhabu, majaribu na mapito, yani mtu unakuwa hujui hata uko kwenye kitu gani unachokuwa unakipitia. Sasa kuhusu mapito, unasema kwamba ni Mungu anakuwa anatembea na wewe. Sasa kwa sababu kuna mapito mengine ni magumu sana, ina maana dhumuni la Mungu kukuachilia ukapita katika huo moto unaokuwa unaupitia ni nini hasa? Na pia je, wanaopita katika mapito ni wale waliookoka ambao wako na Mungu sawasawa katika mapenzi yake? Kwa sababu sijui kama, kwa sababu umesema kwamba pito Mungu anapita pamoja na wewe. Kwa hiyo ina maana wale ambao hawajampokea hawawezi kuwa katika hiki kipengele. La kwangu ndio hilo kwa sasa hivi. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa swali zuri la Olivia, na naomba nichomeke swala mtu mwingine studio inaendana hapo katika hiyo sehemu aliyosema wale waliookoka. Muuliza swali anasema kwamba mwalimu amesema kwamba Mungu anafanya hivyo kwa yule aliye na kusudi naye. Kwa hivyo kama hana kusudi naye hatapita kwenye pito. Mtu kwa mfano ameandika katika mfano mtu ambaye hajaokoka. Kwa hivyo labda itakuwa ni maswali mawili tofauti, nikukaribishe. Karibu mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze na swali la dada Olivia, amesema kusudi hasa ni nini mpaka upite kwenye hilo? Kusudi ni moja tu, Mungu anataka kuimarishe ili uweze kufikia kiwango ambacho ni bora zaidi katika ufalme wake ama katika utumishi wake kama anavyotaka yeye mwenyewe. Ndio maana maandiko anasema kwamba tunapitishwa kwenye moto, sisi ni kama dhahabu, ili tuweze kung'ara sana, kung'ara sana. Hiyo ndio kusudi hasa, kwamba Mungu anakupitisha hapo ili aweze kukufanya chombo kisafi kizuri, akusafisha, kutakase, akuondoe.
Sasa ile dhahabu ungeiuliza inapopita kwenye ule moto, ingekwambia inachokutana nacho ni kitu kigumu sana, lakini baadaye angalia inapokuwa imetoka, utapenda mwenyewe. Ndio maana anasema ukipita kwenye moto, anamwambia Yakobo, hawezi kugarikisha, anakung'alisha tu, ili baadaye ukitoka hapo uweze kuwa chombo imara na kilicho kizuri sana. Sasa swali lingine amesema kwamba je, mtu ambaye hajaokoka inakuwaje? Sasa labda hili niliseme katika kipengele kifuatacho, maana mimi nimesema Mungu anapita kwenye jambo fulani na mtu ambaye yeye Mungu anakusudi naye, anakusudi na yeye. Sasa sidhani kama Mungu anaweza akawa na kusudi na mtu ambaye hajaokoka, na kama ipo basi kwa wakati ule sasa yule mtu ambaye hajaokoka, unaona, kama anapita kwenye hilo swala hatuwezi kuliona kwa wakati huo na tukaanza kulitambua, ila tutakuja kuliona baadaye ikiwa Mungu atakuja baadaye. Baadhi yetu hapa nadhani hata kabla hajaokolewa kuna mambo tuliyapitia magumu sana, magumu sana, hatujaokoka kabisa, tukapita maisha magumu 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 magumu. Labda nitoe mfano mimi nilipoteaga porini nikiwa mtoto mdogo sana, nikalala porini kabisa kabisa, nikanyeshewa mvua sana nikiwa na miaka sijui kama 4 nadhani, kitu kama hicho 3, porini kule Urambo, Tabora, maana ndiko nilikozaliwa. Lakini wakaanza kunitafuta wazazi wangu, kesho yake wameshaenda kwa waganga wa kienyeji, wanauliza mambo mengi yakatokea. Lakini baadaye niliokolewa na mwenye shamba mmoja alikuwa na hamia Kwale, nikawa nimerudi nyumbani. Sasa kwa wakati ule huwezi ukasema kwamba ni pito maki, kwa sababu unakuwa hujaokoka, hujajua. Lakini ukishakuja kuokoka baadaye, ukija kurewind sasa yale mambo uliyoyapitia huko nyuma, ndio unaweza ukajikuta kugundua kwamba aha, kumbe yale nilikuwa nikiyapitia haya na haya yalikuwa kumbe ni safari ya Mungu pamoja na mimi akitaka kunifikisha hapa mahali ambapo nimefika leo. Kwa unaweza nikajibu kwa namna hiyo. Mungu atukuzwe sana.
Amen. Sana sana katika hilo. Dada Olivia, tuko pamoja?
Tuko pamoja, asante.
Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Angalia simu yako ipo katika mute. Nahisi kama inabidi uchangamke, maswali yanakuja mengi studio hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Dr. Limo kutoka kule Houston.
Asante sana Mchungaji Kapipi kwa somo lako zuri la changamoto. Mimi ni Dr. Angela kutoka Houston. Nina swali moja lina vipengele viwili. Nilikuwa nauliza katika kifungu cha adhabu, kuna tofauti gani kati ya kosa na dhambi? Pili, kifungu B ni kwamba familia zinapita kwenye mapito ya laana. Sasa inakuwaje kwamba familia moja mfano ya watoto 10, unakuta watoto 9 wanateseka, wamepigwa laana, wanateseka, lakini huyo mmoja unamwangalia yeye anakuwa hapigwi na hiyo laana. Je, kuna specific number katika uzao wetu kwamba namba hii inabeba laana ya ukoo au inatokea tu kwamba huyo anabahatika? Asante sana.
Amen. Maswali mazuri kabisa. Karibu mwalimu.
Amina, amina. Asante sana Dr. Angela. Mpaka mwenyewe nimecheka na kufurahi sana. Nianze na swali la kwanza, kosa na dhambi. Kosa na dhambi. Kosa na dhambi ni kitu kimoja, isipokuwa tu yani katika kuvielezea, maana kwamba kuna kitu kimoja kimesababisha kingine kutokea, yani kimoja kimesababisha kingine kutokea. Kwa mfano, nitoe mfano, dhambi ni tendo. Dhambi ni tendo. Yaani kwa mfano nimempiga mtu pa kibao. Sasa kosa ndio limesababisha mimi nimpige yule mtu. Kosa ni nini? Ni ile sababu iliyonifanya mimi nikatenda lile tendo, ndio kosa lenyewe. Kwa mfano sasa nimekasirika. Unaona? Nimekasirika. Sasa kosa linakuja, kwa nini ulikasirika? Kwa kile kitendo cha kukasirika sasa kikazaa tendo, pa nimempiga mtu. Basi ile ndio inakuwa nini? Dhambi. Ndio maana Yesu aliwaambia Wayahudi walikuwa wanahesabu dhambi kama tendo. Sawa, lakini Yesu akasema, mimi nasema atakayemwangalia mwanamke akamtamani moyoni mwake amezini. Unaona, kumbe kosa uzinzi, ile tendo la uzinzi linaanza na kosa la kutamani ambalo liko kule ndani.
Kwa lile kule kutamani kule ndo kosa lenyewe. Kwa nini umetamani? Halafu kisha tamani ndo unajikuta umeenda kutekeleza sasa lile tendo ukishafanya inakuwa ni dhambi. Katika hilo ni jibu kwa namna hiyo ya, na watumishi wa Mungu wanaweza kaongezea kama wakipata nafasi hapo, kama nitakuwa sijatosheleza majibu. Nije kwenye swala lile la pili la laana. Labda nianze kwanza kurekebisha kidogo hapo Dr. Angela, ni kwamba kwenye laana sio pito, Dokta na watakatifu wengine, hilo sio pito. Naomba ujue hilo sio pito, kwa sababu hapo hauko pamoja na Mungu. Mungu akaagi pamoja na laana. Nimesema pito ni safari ya mtu na Mungu. Sasa Mungu hawezi kusafiri na watu wenye laana hata siku moja, hakai kwenye hicho kipengele. Mungu anakuwa pamoja na wewe, anakutunza, anakupigania, anakufundisha mambo fulani, anakukomaza, anakupisha kwenye vitu mbalimbali ili uweze kuelewa. Kwa hiyo huyo ni Mungu, hiyo sio laana. Kwa ukiona mtu anapita kwenye laana, hiyo familia inalaaniwa, inalaana, si umesema vizazi 9 si vingapi na nini na nini, hiyo inaitwa adhabu. Hiyo ni adhabu, kwa sababu tayari kuna kosa limefanyika. Ndio pale ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mstari ule wa sura ya 20 mstari wa 5 anasema, nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hadi kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Sasa Biblia imeishia pale, lakini ningepata ningekuwa karibu ningekufundisha zaidi ya kwamba kizazi cha 4, akiwa anamaanisha kwamba pale kwenye kizazi cha 4 anatakiwa apatikane mtu atokee pale ili aweze kuomba rehema na upatanisho ili kwamba ile laana ikome. Lakini kama akikosekana, wana renew mkataba. Ndio maana ukisoma pale kuna mkataba una renew, kwa kizazi kinaendelea kingine kinachofuata pale kinaenda kufanya mabaya zaidi na zaidi na zaidi. Sasa umeuliza kwamba kwa nini atokee mtu mmoja yeye asipite kwenye hayo? Nataka nikuambie tu jibu ni moja. Ukiona mmoja katika hao 9 uliosema 9 wana shida, lakini mmoja ametoka yuko salama, ndo kitu tunakiita sasa neema ya Mungu. Ndo anasema kwamba wanadamu wote wakafanya mabaya. Nadhani kama unakumbuka, wanadamu walipoanza kuongezeka usoni pa nchi wakafanya mabaya, Mungu alikasirika akajuta, anataka kuangamiza kila mtu. Lakini mstari wa chini anasema Nuhu akapata neema mbele za Bwana. Kwa hiyo dokta huyo ambaye ana survive, huyo ambaye yuko vizuri, amepata neema, si kwamba yeye ana haki, ni neema tu imemwangukia. Asante sana.
Amen. Asante sana, masuala mawili mazuri kabisa hayo, moja ya kipindi cha wiki jana, moja ya kipindi cha leo. Tunashukuru tumepata majibu. Dr. Limo Houston pale, tuko sawa? Amen. Naamini tuko sawa, tuko tunatabonyeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu
Amen. Mimi nilikuwa na kwanza nashukuru Mungu kwa kipindi chetu cha Bible Study. Tumejifunza sana hivi vipindi viwili. Mimi binafsi vimenifungua kuweza maybe na kufanya maombi yawe a little bit tofauti, sababu kuna sometimes unakuta mpaka unakwazika, unawaza Mungu amekugeuzia mgongo. Kwa hiyo tunashukuru sana Pastor Kapipi kwa kuweza kutufundisha hii. Mimi nilikuwa na swali kidogo pale ambapo ulikuwa umejibu swala la dada ile wa kwanza, Olivia.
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 Yeah, ukawa umesema kwamba watu wanaopita kwenye mapito kwamba watakuwa wameokoka. Najua kuna watu wengi ambao Mungu amewatumia ambao walikuwa hawamjui, na kwa understanding yangu hii ndogo nilionayo kwenye Ukristo, najua watu wengi ambao wanamjua Mungu au wameokoka wamepata hiyo neema. Kuna sehemu ambazo hawajui hata kama Mungu ana exist, lakini pia bado Mungu anawapigania. Sasa najua tuko sasa hivi kutangaza Injili na ili kila mtu apate hii neema, but naona kama vile natatanisha hapo kwenye kusema kwamba kama mtu anapita kwenye mapito ambayo Mungu anataka kumuonyesha next level au Mungu anataka kumtumia mahali pengine, ndio maana anampitisha anakompitisha, kama vile ulivyotoa ule mfano wa Yesu Kristo alikuwa anajua kwamba anatakiwa kufanya anachotakiwa kukifanya ili sisi tuokoke kwa hiyo neema. Sasa unakuta na Mungu anamtumia mtu mwingine yeyote chini ya jua kufanya the same thing or better. Sasa tunajuaje kwamba ni lazima huyo mtu kama hana hiyo neema ya kuokoka, Inakuwaje sasa anaweza kupita? Does this mean kwamba Mungu will only use people ambao wameokoka au pia mataifa, mawe na miti kama watu hawatakuwepo? Amen.
Amen. Swali zuri, karibu mwalimu.
Amen. Asante sana kwa swali zuri, na nadhani nilisema kwamba hata watu ambao hawajaokoka kama wamebeba kusudi la Mungu, lakini wakati huo hawajui wao, na hata sisi wakati mwingine tunaweza tusijue kwamba hao watu wamebeba kusudi la Mungu, wanaweza wakapita kwenye hiyo safari pamoja na Mungu, na hiyo safari kwa wao sasa ndo inaweza ikawa ni njia ya kuwafanya wamjue Mungu na waje waokoke na watimize yale mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na nikasema huwa tumewaona sana tulio wengi tulishai kupita, hasa kila mtu akijiuliza hapo, ukiangalia uliokokaje, unaweza ukashangaa kuna baadhi ya vipengele ulivipitia. Kuna wengine waliokoka kwa kuugua kwelikweli mpaka watu wamekata tamaa, watu wanajua unakufa kabisa, umepita kwenye hali fulani, lakini ghafla hujaokoka wakati huo, lakini baadaye ukajikuta umepona, ikawa ndio moja kati ya sababu ya kuokoka na kuendelea, kwa sababu swala la uokovu haliko kwetu, ni swala ambalo liko kwa Mungu mwenyewe. Ni Mungu anajua ni yupi atakuwa nini, atakuwa wapi, atakuwa nani, kwa namna gani. Kwa ni Mungu mwenyewe ndo anayejua. Kwa nikasema kwamba hata asiokoka, wakati tunapomuona sisi hajaokoka, lakini kama amelibeba kusudi la Mungu, nataka niwaambieni huyo mtu hata kufa, hilo linalo analokutana nalo halitamuondoa duniani mpaka akutane na Yesu na mpaka afanye yale ambayo Yesu anataka ayafanye. Ndivyo nilivyosema. Amina.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Na ulikuwa Nisan, tuko sawa? Alama ya nyota nambari 6.
Amen. Mimi nafikiri nilikuwa nimebase mostly kwenye jibu alilokuwa amelitoa kwa dada
Olivia.
Olivia earlier kwamba ni lazima uwe umeokoka Mungu kukupitisha. Yaani Mungu atakuwa na wewe kwa sababu dada Olivia specific alisema kwamba hii kitu inawatokea watu waliookoka only au inamtokea kila mtu. That was my other question, but maybe I must have missed alipokuwa amesema kwamba pia watu wengine inawatokea. Nashukuru kwa ufafanuzi. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Nitapata nafasi ya kuchomeka swala la studio hapa mtumishi. Huyu mtu anasema kwamba kama ni safari ambayo Mungu amekushika mkono na anajua outcome, je, kuna sababu ya kusali, kufunga na kuomba wakati unapita katika mapito? Outcome inafahamika. Amen.
Amen. Yaani kuomba ni juisi ya Mkristo. Kuomba ni maji ya Mkristo. Kuomba ni supu ya Mkristo. Kuomba ni chakula. Kufunga ni chakula kwa Mkristo aliyeokoka mwenye safari ya imani. Kwa hiyo hayo ni maisha tumepewa, kwamba ni lazima tuombe, lazima tufunge, ni lazima tusali. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba hata Yesu mwenyewe tunamuelewa kabisa, alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwili 100%. Aliona safari ile pale na alikuwa akiwaambia wanafunzi wake anakwenda, lakini finally alienda mlimani kufanyaje? Kuomba ili atiwe nini? Nguvu. Aliomba kikombe kimwepuke, kila kikutoka, kama nilivyosema, kilikuwa, lakini Mungu alimgomea. Kilichotokea ni nini? Alimwagizia malaika akamtia nini? Nguvu. Endelee na safari ya msalabani. Kwa ndicho kinachotakiwa. Kuomba kuko pale pale. Usipoomba utazimia haraka. Kwa ni muhimu uombe ili usizimie. Mungu aendelee kukutia nguvu sana, na anatamani uombe, na wakati mwingine hayo yanatoka hivyo ili akufundishe pia kuomba, akufundishe kusali. Maana kwenye mapito unapata darasa ambalo hujawahi kuliona, la ajabu sana. Na ukitaka kujifunza mapito, unataka kujifunza yanatokana na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenye Promised Land. Angalia mle katikati Yale walikuwa wanatembea na Mungu, yalikuwa ni mapito yale, wako na Mungu, wanapita baharini, wanapita kwenye jangwa, wanapita ambako kuna chakula, wanapita kwenye miiba, wanakutana na maadui zao. Unaona, waliochanganyikiwa mle ndani, waliopata ukichaa kabisa, hawakuelewa. Lakini Musa mwenyewe akawa hamuelewi Mungu, mara yuko mlimani, mara anarudi, mara naomba hivi, anafanya vile. Kwa hiyo maombi is our lifestyle, ni lazima tuendelee kuyafanya usiku na mchana, haijalishi uko na Mungu au uko vipi. Kwanza ukiwa na Mungu lazima uombe zaidi, ili uweze kuwa karibu na Mungu zaidi, na Mungu aendelee kukufunulia vitu vingi. Na kama Mungu uko pamoja nami, nimepata neema, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi, kwa sababu tunahitaji kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana, na tunatakiwa tuongeze maombi zaidi, ili tuweze kuwa na nguvu zaidi, tuweze kushinda hayo yote ambayo tunakutana nayo humu njiani tukiwa na Mungu wetu. Amen.
Amen. Nafikiri watu 89 ambao katika line kwa hivi sasa wanafahamu vitu vitatu katika huduma hizi za Umoja. Kwanza, kipindi chetu cha maswali na majibu kile kirefu zaidi huwa kinakuwa mwisho Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo baadhi ya maswali ambayo tumeshindwa kuyachomeka siku ya leo, basi tuweke agano tukutane Alhamisi ijayo. Tunafahamu vile vile kuhusiana na mambo ya mwisho wa mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunakuwa tuna kipindi chetu kile cha mkesha, na kwa siku ya kesho kipo kama kawaida, ila kwa siku ya leo utapata nafasi ya kupata special instructions kuhusiana na kile kipindi cha siku ya kesho. Nitakaribisha hilo, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Mesela Kajuna, and then nitamkaribisha mchungaji kabla tujairisha kipindi kwa siku ya leo. Mchungaji Kajuna, alama ya nyota nambari 6, karibu. Alama ya nyota.
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kapipi kwa kipindi kizuri sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kutujenga na kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen, amen. Atukuzwe Mungu mkuu sana.
Amina mchungaji. Basi kama kaka Jerry alivyosema, kesho tutakuwa na mkesha wetu wa mwisho. Tunakuwa na mkesha kila mwisho wa mwezi. Kesho itakuwa ni hiyo siku ya huo mkesha, na mimi binafsi nimemuomba sana Mungu kwa ajili ya huo mkesha kulingana na maelekezo aliyonipa Mungu. Napenda nikwambie ili ujiandae. Kwanza uandae moyo wako tayari kwa vita, kwa sababu yatakuwa ni maombi ya vita na maombi ya wokovu na ukombozi kwa ajili yetu sisi sote. Na usione kwamba umewekwa watumishi ukafikiri labda wachungaji na kina nani kina nani, sisi wote. So ujiandae kuwa tayari kwa ajili ya maombi ya toba na ukombozi wetu sisi kama watendakazi. Alafu kitu kingine, ujiandae kwa sadaka. Nilipata special instruction ya kutoa sadaka. Tutakuwa na sadaka mbili. Mimi sijawahi kuigisha sadaka hata mara moja, na nilijaribu sana kuavoid hiki kitu, nikawa najibaraguza najibaraguza, mwisho nikasema oh, let me obey. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka mbili, tutaongea kidogo kesho kuhusu hizo sadaka. So jiandae, sadaka sio lazima iwe maelfu, mamia, kile ambacho wewe utasikia kutoa kwa ajili ya kipindi hiki cha kesho. Kitu kingine pia tujiandae kwa chakula cha Bwana. Tutakuwa na meza ya Bwana. Hiyo pia ni instruction ambayo nilipata kwamba tuwe na chakula cha Bwana kabla hatujafunga mkesha wetu wa kesho. Kwa hiyo ujiandae, ujiweke tayari kwa kuandaa hivyo vitu utakavyotumia wewe, kama ni grape juice, labda na mkate, anything, kwa sababu ni viwakilishi vya mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Kwa hiyo ujiweke tayari, mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya hiyo kesho, na ukawe na moyo wa matarajio kwamba tunaenda kupokea na tunaenda kumuona Bwana. Basi la kwangu kwa usiku wa leo lilikuwa ni hilo tu, na nilishamshirikisha baba mchungaji na nilishakipata kibali kwa ajili ya hizo process zote. So Mungu awabariki sana. Kaka Jerry, na kurudishia kipindi. Nashukuru kwa muda ulionipa. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Mchungaji Mesela Kajuna live kutoka pale Columbus, Ohio. Na dawa katika muda huu basi nichukue nafasi hii kumshukuru tena mchungaji John Kapipi kutoka pale Tanzania kwa masomo haya makubwa mazuri ya kusisimua ambayo nina uhakika yamewasaidia wengi, na tutapata nafasi kusikiza tena hizi recording over and over ili tuweze kuwa pamoja kabisa katika kutofautisha yale mambo matatu ambayo before tulikuwa tunachukulia kama mamoja: majaribu, Adhabu na Mapito. Sasa tunafahamu kwamba hayo si mamoja. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako pale nyumbani Tanzania.
Amen, amen. Na mimi pia niweze kushukuru dawati la Bible Study, lakini pia niweze kushukuru madhabahu ya Umoja na nimshukuru mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Kiongozi ambaye ndio kiongozi wa madhabahu hii, ambaye kwa kweli amekuwa baraka kwetu na kuweza kutoa kibali hata kwa sisi ambao tuko mbali kabisa tuweze kuwa sehemu ya watumishi katika madhabahu hii. Na pia niwashukuru watendakazi wote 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 na members wote wa huduma iko kote pale walipo. Mungu awabariki sana zaidi sana. Tuendelee kuombeana. Haya mambo ukiona yamekutokea, tafuta mtu, omba naye, shirikiana naye, na Mungu atatusaidia tukishikamana kwa pamoja na tuifanye kazi ya Bwana. Kwanza ndo hivi kumekucha, tuko mwishoni mwishoni, wacha tumalizie kabisa sisi hiki kijiti ambacho Kristo Yesu alituachia na mitume pia walituachia. Mungu awabariki sana. Amen.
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 Nashukuru sana mtumishi. Na sasa nichukue nafasi hii basi kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zake, na atatuarisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Absalom Nasua.
Amen. Basi nami nichukue nafasi hii kwanza kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na Jerry Mkony, Hilda Byabato na Jimmy Msemo kwa kazi yenu kubwa mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Jambo la pili nimshukuru sana Mungu Mchungaji Kapipi kutoka Tanzania kwa fundisho zuri la majuma mawili ambalo kwa kweli limetusaidia kujua tofauti teknoloji ambazo tumekuwa tunakutana nazo lakini hatujui ipi ni ipi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Kapipi.
Amen, amen, amen. Tubarikiwe wote pia.
Amen. Lakini mwisho nimshukuru Mungu kwa wote mliweza kuingia, na haswa wewe ambaye umefanya kazi ya kukaribisha mtu mmoja au wawili, au umeweza kuunganisha mtu mmoja wawili kwenye ibada yetu ya leo. Mungu akubariki sana. Kama mnavyojua, tulisisitiza kuanzia mwanzoni umuhimu wa kumkaribisha mtu, aidha kumuunganisha kwenye laini au kwa naye pamoja, labda wawili watatu mmekaa pamoja. Tulisisitiza sana hizi habari tunazipata, na niwatie moyo kwamba huo ni uinjilisti mkubwa ambao tungependa ufanyike, na unapofanya basi wajulishe viongozi ya kwamba tulikuwa watu watatu tumekaa tunasikiliza, tulikuwa watu watano na mambo kama hayo. Lengo kubwa ikiwa ni kumzalia Bwana matunda, matunda ambayo yatakaposhuka na mawingu, basi uwe na watu watakaosema asante fulani, unikaribisha nikasikia neno la Mungu, na leo nimekuwa miongoni mwa wanaokwenda kumlaki Bwana. Kila mtu ambaye unamkaribisha kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na thawabu yako. Kwa hiyo usiwe mchoyo ukasikiliza wewe mwenyewe, ukamwambia rafiki yako tutaongea baadaye, mimi naingia kwenye Bible study, lakini humwambii mwingie pamoja. Nikutie moyo ufanye hilo, lina heri na baraka nyingi. Baada ya hapo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila kitu chema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Sasa na mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha na kuweza kutuarisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala. Dawati inachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao tumeweza kuwasilisha maswali katika kipindi hiki, maswali 7 in total, matatu ambayo yalikuwa yametumwa studio na ambaye aliweza kusikika live ndani ya kipindi. Mtumishi wa Mungu dada Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, mtumishi wa Mungu Dr. Angela Limo kutoka pale Houston, na mtumishi wa Mungu Dada Nisan mke wangu kutoka pale Florida, ambao ameweza kuleta maswali kwa siku ya leo. Na vile vile nitambue vile vile uwepo wa watumishi saba, kwa maana watumishi, walimu na wachungaji ambao walikuwepo katika kipindi hiki kwa siku ya leo. Tunawashukuru wote kwa pamoja wenu kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Naam, mwisho wa kipindi hiki basi ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwenye sana makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi. Kumbuka basi kuna mkesha kwa siku ya kesho. Kumbuka zile instructions unaweza kupewa. Kama kusikiza vizuri, tafadhali sikiza tena recording ya kipindi hiki, utapata nafasi hiyo, na ikiwezekana mchana tutajaribisha kuweka tangazo lingine la kusisitiza hilo kwa wale ambao inawezekana hawako katika kipindi ama hawakuweza kupata nafasi ya kusikia. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, Dada Prisca Mungai-Mshana ambaye kwa siku ya leo yupo katika kipindi ya kuweza kupata nafasi ya kuzungumza, Dada Prisca Mungai-Mshana yupo, Dada Hilda Byabato-Curry yupo, Brother Jimmy Msemo kutoka pale Kentucky yupo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.